Ili kukabiliana na tofauti zilizoko katika sekta ya afya, taifa linahitaji miundombinu ya kutathmini utendakazi na kuboresha huduma hizo. Matokeo bora yatokanayo na maamuzi ya busara yanaweza kuafikiwa iwapo basi taarifa sahihi zitakusanywa. Wasimamizi wa kaunti ya Isiolo wanatumia kiunzi cha kupokea data kuhusu matumizi ya njia za kupanga uzazi, huduma ambazo kwa miaka mingi zimeonekana kama za kigeni. Mwanahabari wetu Raquel Muigai anaelezea matumizi ya kiunzi hicho ambacho kinatarajiwa kuboresha huduma hizo maeneo ya Isiolo.
Msimu wa COVID-19 umeonyesha umuhimu wa teknolojia katika maisha na kazi zetu za kila siku. Na licha ya kuwa na gharama yake, washikadau katika sekta ya afya hapa katika kaunti ya Isiolo wanaelewa umuhimu wake katika kupeana huduma bora za afya kwa wakaaji wa Isiolo na haswa katika huduma za kupanga uzazi. Huku Wizara ya Afya ikiashiria kuwa Kenya imeafikia malengo yake ya mwaka wa 2020 ya kupanga uzazi, bado kuna kaunti ambazo zimelegeza kamba kama vile Isiolo na Kilifi. Idadi ya wanaochukua huduma hizo ikiwa chini sana ikilinganishwa na kaunti zingine.
The data quality is a challenge. Timeliness of the data was also a challenge. And the issue of either commodity management in terms of either stock out or overstocking.
Kwa kawaida vituo vya afya huwasilisha ripoti za dawa walizotumia na zilizosalia kwenye makao makuu ya kaunti ndogo kila mwezi. Ripoti hiyo ikiwa imeandikwa kwenye karatasi hizi ambazo hulingana na programu husika, ile ya ukimwi, malaria au ugonjwa wa TB.
Ikifika hapa again, I start keying one by one to the reporting page, which is DHIS.
So you have to take the reports to the main records office by 5th. So you'd find a situation whereby you're not able to see patient for a number of days, maybe 1 or 2 days, so that you can finish up with the reports.
Kwake Peter Ngugi ambaye ni mwanafamasia katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Isiolo na ambaye hukusanya ripoti hizi kutoka vituo vya afya visivyopungua 18, ripoti ya aina hii ina changamoto nyingi.
So Oldonyiro is a facility in the border of Laikipia and Isiolo sub-county. During this current season, which is the rainy season, for someone to leave from Laikipia to Isiolo, they have to go all the way to Nanyuki first, then connect to Isiolo. So that's around 200 kilometers of travel.
Ni changamoto kama hizi za kuongeza gharama ambazo zililazimu Wizara ya Afya ya kaunti hiyo kujaribu kutumia kiunzi cha rununu kurahisisha kazi hiyo na hivyo basi kusaidia kufanya maamuzi muhimu ya kuchangia ongezeko la upangaji uzazi.
HealthStart provided us with tablets, that is for all healthcare facilities in the county. If I click on a facility, for example, this one is a CK facility, I can see their report.
Kiunzi hicho kinajulikana kama Qualifam na kinafanya kazi pamoja na mfumo wa taifa wa ukusanyaji data za afya.
Because of real-time reporting, we can spot where we have overstock, take it to the facility we don't have stocks, and the facility where I think the consumption is low, we can see what is the root cause for the low consumption and all that, and see how to adjust.
Especially for the stocks, you had to store something called a control card that you have to keep on updating. So in case it's misplaced, unless you do the physical count again so that you're able to know where you are at that moment. But right now you just have to check it online, and yeah, it's efficient, it's easier.
Na licha ya changamoto za mtandao, serikali ya kaunti ya Isiolo imeahidi kushughulikia hilo pamoja na changamoto zingine.
For example, in Islam, men don't strongly believe that there is need for family planning because children are coming from God and you should give birth as much as you can.
Kuna hata wale wanaume wanakataa watumie, wanatumia ya mwezi 3 kwa sababu ndio basi ionekana ukidara kwa mkono hivi.
Because until men get fully involved, then it becomes a challenge because family planning involves two people.
Kwa sasa kiunzi hicho kinatumika katika kaunti 6 pekee: Homa Bay, Kilifi, Marsabit, Nairobi, Migori na Isiolo. Walionufaika wakitarajia kuwa kiunzi cha Qualifam kitatumika kwenye programu zingine za afya. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.